Umakini siku itafana. Chunga sana wakimbie wanaokubana. Chunga sana usivute moshi kwa sana. Chunga sana usijue mwenyewe kama tana. Chunga sana usendekeze ujana. Chunga sana tena acheni kudanganyana. Chunga sana uwezo ni kazi kupatikana. Chunga sana roho wengine kama wanyama. Chunga sana ndugu wa damu wanaouana, kinachosababisha ni pesa na wasichana. Chunga sana waheshimu wanaungama, ila waogope.
Ni moja kati ya rappers waandishi mahiri kabisa wa mashairi ya muziki wa hip hop waliokuwa wanaheshimika sana hapa nchini Tanzania. Hii ngoma ambayo umetoka kusikiliza kwa ufupi, Chunga Sana aliyomshirikisha AY, ilikuwa ni moja kati ya nyimbo zilizomtambulisha vizuri Salu Tee. Sasa ndo hivyo, taarifa ni kwamba amefariki dunia, na kama umepitia Instagram ama mitandao ya kijamii mbalimbali utagundua kwamba rappers wengi sana wana post picha yake wakituma salamu zao za rambirambi. Hii ni kwa sababu Salu Tee alikuwa moja kati ya underground rappers, yani rappers wa kongwe ambao hawako sana kwenye rotation ya muziki wa mainstream, lakini wanaoheshimika sana kwa uwezo wao mkubwa kimashairi ya hip hop. Kwa hiyo ndio maana wengi sana wamepost picha kuomboleza kifo chake. Sasa huyu hapa ni John Simwanza ambaye ni mwanahabari, mdau wa muziki na mchambuzi wa burudani, anaelezea hapa kuhusiana na chanzo cha kifo cha rapper Salu Tee.
Kilichotokea ni kwamba Salu Tee alipata ajali ya gari. Maelezo haya yalikuja baadaye kwamba ilikuwa ni siku ya Jumanne, hiyo sasa ni wiki hii ambayo tunaenda kuimalizia. Ilikuwa siku ya Jumanne, Salu Tee alipata ajali, basi akawa amepata shida kwenye spinal cord. Kwa hiyo ikabidi wampeleke hospitali ya Mbeya, nafikiri itakuwa ni hospitali ya rufaa. Baada ya hapo hali ikawa sio nzuri, kwa hiyo plani zilikuwa apewe transfer kuja hospitali ya Muhimbili, lakini kulingana na hali yake wakasema na umbali wa safari, kwa sababu kutokea Mbeya mpaka Dar es Salaam ni almost kama kilomita 800 kadhaa hivi, kwa hiyo sio salama kwa kulingana na hali yake. Basi wakasema wasubiri kwa ajili ya kuweza kuangalia hali yake akiwa kwenye uangalizi, bila shaka itakuwa ni ICU, waweze kufanya kumsafirisha endapo atakuwa poa. Basi tumeamka leo, mauti amemfika. Of course kwa sisi watu ambao tunamfahamu Salu Tee ni pigo kubwa, lakini pia ni msiba mkubwa kwa tasnia. Wanaomfahamu Salu Tee ni mtu ambaye ana mengi zaidi ya kumwelezea, hususan unapozungumzia mziki huu wa hip hop, lakini mziki mzima wa Bongo Flava.
Kwa ufafanuzi zaidi tu ni kwamba Rapper Salu Tee makazi yake ni Kyela, Mbeya, ambako alikuwa anafanya shughuli zake, biashara na vitu kama hivyo. Na hii ajali amepata akiwa anaendesha gari lake mwenyewe, na kwamba yeye ni mtu wa Dar es Salaam, alikwenda tu kule kwa ajili ya kufanya maisha na familia yake na watoto wote walikuwa huko Kyela. Na tayari kaka yake ambaye ajaribu kumtafuta amekwisha safiri kwenda Mbeya kwa ajili ya kuleta mwili hapa Dar es Salaam, na mazishi yatafanyika Jumatatu kama ratiba zitaenda ilivyopangwa. Mungu ailaze roho ya marehemu Salu Tee mahali pema peponi. Amina.
Mwanga wa mboni, mwono wa darubini, ubongo nauli, sikiza kauli ndani ya mpini, kimya kimetanda, fikra nyingi akilini, binadamu wa kweli wachache nimebaini, kiwa fresh wapo kishiwa mbio mitini, shakuwa mkiwa lipotakiwa kulipa faini, angusha kichwa ushikwa na kesi ya uhaini, watapotea zaidi ya upepo au majini, wanaheshimika watu wenye pesa, wana madini, mbona iletimana, wanachuki nami kwa nini hawanipendi? Wengi nishasaidia lakini nafuta hisani, roho zetu ni masikini, ubaya haututoki sababu hatufuati dini, kila tunachopata ndani kina ulakini, hatusikii ya kanisani, misikitini, usiku mchana, misele uswahilini, nishaharibu ingawa niliishi getini, sasa naishi kiroho, niendeleze matumaini, watu usiamini kamwe hawakupigi pini, bora upambane, hakuna njia ambayo laini, sitaki makuzi, naleta ujuzi, leo makini, leta mapinduzi, harakati ni magirini, fuata nayosema, taepuka ufitini, kama umelala bora uamke usingizini. Chunga sana, uwezo ni kazi kupatikana, wengine wanabaya njama. Tena acheni kudanganyana. Chunga sana, uwezo ni kazi kupatikana, wengine wanabaya njama. Tena Acheni kudanganyana, wana wa dhati.